Okay, ni kipindi kingine tena tunaenda kuelekeza jinsi ya kuweka maji kwenye mashine yetu. Kumbuka hii mashine haihitaji maji mengi. Ukizidisha maji ni kwamba unapata matokeo so yale. Kwa hiyo fuata maelekezo kutoka kwa mtaalamu anayekuuzia au mtu yoyote. So kwamba mimi naye kuelekeza uje ununue kwangu, nenda kanunue kwa mtu mwingine. Wewe pata elimu, nenda kanunue. Hii chupa ni kwa ajili ya kuweka maji. Maji tunaweka kupitia haya matundu unayoyaona hapa. Unajaza maji kwenye hii chupa, chupa ya kwanza unanyunyiza maji hapa, unajaza chupa ya pili, unanyunyiza kwenye tobo la pili. Hii mashine itakuwa inafanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu. Kumbuka ufanisi wake ni asilimia 98. Kwa hiyo katika mayai 30 au mayai mangapi, asilimia 98 ni uhakika kabisa mayai yako yanatoka. Hii chupa ni kwa ajili ya kuspray mayai yako inapofika siku ya 18. Unaacha kuweka maji kupitia hii chupa, unatumia hii hapa. Unaweka maji una spray, yani kuspray nadhani wengi mtakuwa mnanielewa, kunyunyizia ya. Kiswahili kizuri.